Karibu mfuatiliaji wa matangazo yetu ya kila siku na Tukutane TV, ambapo kila leo tunaangazia usalama mdogo huko nchini Kongo Mashariki. Hali inazidi kuwa tete, kwani raia wote wa nchi hiyo wanalala na kuamka katika hali ya hofu. Mimi ni Dinamike Malembe wa TKTV. Leo kwenye runinga yako, kamera zetu zimetutupa kwenye mkutano wa hadharani uliofanyika mjini Baraka ni tarafani Fizi, jimbo la Kivu ya Kusini, ambapo kamanda na mkuu wa majeshi yote ya wazalendo tarafani Fizi William Amuri Yakutumba ameendesha mkutano wa hadharani, katika lugha nyingine meeting, na raia wa Baraka. Zumuni ya mkutano huo ni kuongea na raia, kuwajulisha safari yake ya kwenda kupambana na adui katika malengo ya kumshindikiza Rais Felix Tshisekedi Antoine kusaidia nchi katika kuitafuta amani. Tulipomuuliza zaidi ni namna gani William Amuri Yakutumba atakabiliana na maadui hao wa M23 mbele ya kamera ya mshika picha wetu Pepe Ulonja, William Amuri Yakutumba alijibu yafuatayo.
Nadhani niko katika mji wa Baraka, niko napita tu, niko safarini na nilipenda kuongea na raia sababu wapate kujua naenda wapi, naenda kufanya nini, kitu gani nafata, yote ile ndio maana nilipenda nikusanye raia niwaambie kwenye mimi nakwenda. Nyinyi kama vile presse mnapasha kuambia kwamba tunaelekea kwenye tutakutana, adui iko, adui mwenye anavamia nchi, njoo kule tunakwenda. Sisi tuna matumaini makubwa, tuna matumaini makubwa kwenye serikali. Tunajua kwamba serikali ndio baba yetu sisi, na serikali wakati inasimama, sio serikali ya Joseph Kabila hii. Hii ni serikali ya Antoine Felix Tshisekedi. Hiyo tu tuko na tumaini kubwa, sababu tunamuona, tunamjua na tunaona mipango anayoichukua ni mipango mizuri sana kwa ajili ya kugomboa nchi yetu. Iko déterminé kugomboa nchi yetu, na ndio maana na sisi tulisema kama tutajiunga nyuma yake sababu ya kumsaidia kwa kazi ya kukomboa nchi yetu. Red Tabara, Twirwaneho na pamoja na M23 ni kitu kimoja, ufahamu hiyo. Ni yote ni kitu kimoja, wote wanafanya coalition yao ya kutuattaquer sisi, na wakati sisi tunatoka hapa tunakwenda kufata adui huko, tunajua sisi peke ndio tunajua kama vikosi tumeacha huko, vikosi vingi tumeacha huko ambavyo vitapambana milimani na vingine vibaki barabarani kupambana barabarani. Hiyo ndio programu za kwetu. Mimi nakwambia kwamba mimi kama vile mkuu wa wazalendo nilichaguliwa kuwa mkuu wa wazalendo, mipango hiyo itachukuliwa sana kwa ajili ya kuacha watu wataelekea milimani na kuangalia milimani kufata wale wenzao ambao tuliacha huko. Watu tuliwaacha huko, mimi niliacha watu huko kwenye état-major yangu ilikuwa milimani, na watu wao wengine wote wenye tutachagua hapa watapanda kule kufata wale ambao tuliacha kule, na wale wengine watafata huko. Kuna wale watabakia katika vijiji kufanya sécurité ya vijiji. Mji kama vile Baraka, kuna watu watabakia hapa kabisa kwa kulinda mji wa Baraka, na chochote kitajitokeza nyuma yetu watapambana nacho, tuna uhakika.
Ndiyo, Mheshimiwa Kamanda Amuri William Yakutumba, wito wako umeutoa hapa kwa kuhamasisha vijana kujiunga ndani ya kundi la wazalendo kwa ajili ya kutetea ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wito wako hasa unafanana na yule wito ambao Rais wa Burundi siku ya pili ameweza kutoa akiwa katika mkoa wa Kirundo, ambapo alihamasisha vijana wa nchi yake waweze kuunga jeshi lake ili wapambane na nchi ya Rwanda. Nyinyi hasa katika movement ya CNPSC, ni kipi ambacho mnaweza kuwa mmekiandaa ili raia wasiwezi kutetereka kwa kukimbia na raia waweze kujiunga kwa wingi, sababu hapa tumeona kumejitokeza watu wachache tu. Kwa hiyo ni mbinu gani ambazo mtaendeleza ili vijana waweze kujitokeza kwa wingi wajiunge na kundi la wazalendo kama vile tuliona mwaka 96?
Tunasema kwamba mbinu ambazo sisi tunapanga kama vile unasema rais wa Burundi alihamasisha raia yake kujiunga na serikali ya Burundi sababu ya kufanya vita dhidi ya nchi ya Rwanda, na sisi pia tutaendelea na vikao, watu wetu ambao tutaacha hapa wataendelea kuonana na watu, kuonana na raia, kuhamasisha, kuambia umuhimu wa kujiunga na CNPSC wanao pamoja na wazalendo kwa ajili ya kufanya nini, ya kupambanisha adui. Sisi kabisa tuna uhakika, tunasema kama serikali iko pamoja nasi na serikali itatupatia chochote kile.
Kwa hiyo najua kwamba hii ambayo nazungumza hapa, raia yeyote, kijana yoyote ule ambaye hakukuwa hapa kwenye mazungumzo hapa haya nilifanya hapa, aangalie namna gani ya kusauver nchi. Hatutaacha nchi yetu mikononi mwa adui, wote waje, sababu wakati tunapoteza hii nchi tutakuwa tunapoteza kitu kikubwa. Unajua kama Wanyarwanda wanatukamata mafaiblesse mbalimbali, wanatukamata mafaiblesse kusema kwamba sisi Wakongomani hatukwake tunajali na nchi. Sisi Wakongomani wakati wa vita tunakuwa tunajali na miziki, tunajali na wanawake, tunajali na pesa. Hiyo vitu inatukamata muda. Kwa hiyo ni lazima sasa tugeuze akili, vijana wetu wageuze fikra zao, wajue kwamba mtu na nchi yake. Hata unakimbia kwenda ugenini, ujue kama asiyekuwa na kwao ni mtumwa. Kama unaenda huko na huna nafasi ya kurudi kwenu, huku utabaki kuwa mtumwa wa wale wetu wa kule. Kwa hiyo tutetee nchi yetu. Hatukatazi watu wanaweza kutembelea siku moja, kutembelea nchi ya kigeni. Watu wanatembea wanakuwa wageni huko, lakini watu wako na tumaini kwamba tutarudia kwetu, kwetu mji upo, niliacha najenga nyumba au nitakwenda kujenga kwetu, nakuja kutafuta. Hiyo ikuwe kitu ambacho watu wote wanapaswa kukijua, na ndio maana tunasema kwamba vijana waje wengi, tuangalie namna gani tutasaidia serikali yetu na serikali yetu itusaidie sisi ili tugomboe nchi yetu. Hiyo ni habari ambayo nyinyi presse kadiri vile muko tunalancer appel kabisa, appel ni appel général, kama vile Laurent Kabila alisema, rais wa Kongo aliyeuawa kwa ajili tu ya kutetea hii nchi, alisema kwamba vita hivi itakuwa guerre populaire, na kama ni guerre populaire, kila raia asimame, asimame ili tutetee nchi yetu. Pasipo hii Kongo hatutapata nchi ingine. Tuna nchi moja tu ni Kongo. Tuna province moja tu ni Sud Kivu. Tuna territoire moja tu ni Fizi. Alors tuna jiji moja la Baraka. Donc kila mtu ajue kama iko Mkongomani, sababu anapatikana mu localité moja ndani ya République Démocratique ya Kongo. Kama ukishapoteza ile, utakuwa uko Mkongomani mwenye hauna na eneo. Hiyo ni aibu kubwa kabisa, na watoto wetu tutashindwa, tutawaacha wapi?
Ndiyo kamanda, aliyekuwa rais wa Burkina Faso Thomas Sankara aliwahi kusema kuwa mtumwa asiyopigana kwa kutetea uhuru wake hana haki ya kuonewa huruma. Ndicho ambacho umetaka kuambia raia wa Kongo na Wafizi?
Nadhani sio Thomas Sankara tu. Thomas Sankara tena alizaliwa upya huko Burkina Faso, tunajua hivyo. Kuna Thomas Sankara mwingine yuko hivi anasimama, na kama anasimama, l'histoire se répète toujours, ile tunajua vile. Alors ile ya Burkina Faso ya Thomas Sankara aliyosema, na njoo leo hii huyu mwenye kuwa ndani ya nchi ya Burkina Faso anaitwa Traore, yeye naye anasimama wima, Kapiteni Traore, kwa ajili ya kutetelea tu ile ile nia au fikra za Thomas Sankara. Na kwa hiyo na sisi pia tunajua kwamba Lumumba alikuwa mtu wa kwanza kutetelea hii nchi. Lumumba alikuwa mtu wa kwanza kutetelea hii nchi, akakufa. Kabila akasimama, mtu wa pili ni Kabila kutetelea hii nchi, wakamuua. Na leo hivi tunasema kuna simama mtu mwingine ambaye huyo mtu anaitwa Antoine Felix Tshisekedi, anasimama kwa ajili ya kutetelea haki ya wana Kongo, haki ya Kongo anaitetelea kabisa, na sisi sote tunasimama kuunga ile ambayo fikra ya rais wetu wa nchi anatetelea. Tunaweza kumuita ni Lumumba, tunaweza kumuita ni mzee Laurent Kabila, ni yeye huyu sasa Tshisekedi iko. Ni lazima sisi sote tufate fikra zake ili tutetelee nchi kama vile Thomas Sankara, kama vile Kapitani Traore kule Burkina Faso.
Kamanda William Amuri Yakutumba, katika hotuba yako uliweza kusema ya kwamba unapongeza Rais Felix Tshisekedi kwa kukataa kuongea na waasi wa M23. Lakini hivi jana baadhi ya makundi ya makanisa walikwenda msafara kwenda kuongea na Corneille Nangaa. Wewe unazungumziaje wakati wale ni Wakongomani miongoni mwa Wakongomani wengine?
Sisi tuko wazi, tuko wazi, tunasema tuko wazi. Rais Tshisekedi anakataa kuongea na M23. Tunajua shaba, tuliwasomea hapa mikataba ambayo iko ilifanya serikali ya Kabila na M23, na wakati alikatala sababu ya kusema kwamba akienda kwenye mazungumzo atakwenda kukubali ile mapatano. Kwa hiyo ni lazima adui afukuzwe kwa mtutu wa bunduki, na ndio maana sisi watamupa ule Tshisekedi rais nguvu ni sisi raia. Ikiwa sisi raia tunamwachililia, Basi atakwenda kukubali, lakini kama sisi tuko nyuma yake, tunamutia nguvu, tunapigana kwa maslahi yake, tunajua kama naye atasimama kukatala ile mikataba yote, ataikatala kama tuko nyuma yake.
Na kwa sasa unajiandaa kuelekea vitani, huku ukisema kwamba muko nyuma ya serikali. Watu wanataka kufahamu kwamba uko vitani ambako mnaenda, ni nani ambaye atakayeongoza? Je, mtakuwa nyuma ya serikali? Yamaanisha kwamba mtakuwa nyuma ya uongozi wa serikali, aidha mtakuwa na uongozi wenu binafsi?
Tunafahamu kwamba kitu nitakwambia kwamba sisi tuko watu wa serikali kwamba kwanza, lakini sisi tunajua kwamba wakati waliunda RAD, RAD iliundwa na uongozi wake. RAD iko na uongozi wake, ili inaitwa Reserve Armee de Defense, iko na uongozi wake, na jeshi la serikali kama vile FARDC iko na uongozi wake. Kwa hiyo wakati wote tutafanya vita, nadhani kwamba tutabakia mukadre ya collaboration. Tutafanya kazi kabisa tofauti, tutafanya kazi tofauti. Commandement zitakuwa zetu za RAD ambazo zitatuongoza sisi katika shamba la vita.
Kwa sasa hivi kamba za wazalendo zinakuwa kero kwa wasafiri wanaotumia barabara tofauti za tarafa la Fizi, kama vile uongozi wa chama cha CNPSC. Nini mnapanga kwa kuweza kukomesha hali hiyo?
Tulisema kwamba kamba za wazalendo zipo, tunajua lile. Nadhani mwezi wa 8 nilipita, mwezi wa 8 mwaka jana uliopita nilikuwa pa Baraka, nilifika Makobola na niliacha navunja zile kamba zote, lakini nyuma yangu nilisikia kwamba zile kamba tena zimerudi pale pale. Wakati niko kwenye mapambano huko milimani, niko nashambulia Red Tabara huko. Alafu sasa hivi tunakuja tunaingia hatua ingine, ni hatua ingine ambayo tutakwenda kujadiliana na wakubwa wa province, sababu nitawaambia kwamba kuna kamba nyingi ambazo zinatiliwa pale. Wazalendo wengi wanabaki pale, kuna wale ambao wanajitokeza kwao kama vile wazalendo na sio wazalendo wapo, na kuna wazalendo wa kweli wapo. Na kenye kutia watu kutia makamba kingine pale ni kusema kwamba kuna wazalendo ambao wanasimama hawana chakula, hawana kitu kingine, kwa kutafuta namna gani ya kupata sirvi maisha ya kula, ya kukulisha kikosi, wanatia makamba pale. Na kwa hiyo hiyo tulielewa sana. Na baadhi ya hapo serikali ilituambia kwamba itakamata en charge watu, na wakati itatukamata en charge, najua kwamba wakati vitu vinakuwa structure, inakuwa uongozi nani, kunakuwa uongozi mmoja kwenye RAD. Alors tunajua kwamba tutaongea na serikali na serikali itaangalia namna gani ya kuleta chakula cha wanajeshi wa RAD, kuwakulisha, kuwapa sehemu ya motivation kwa ajili ya kugarantire maisha ya jamii. Hatua mojawapo itatusaidia sana wakati tutazungumza na wakubwa, ili zile kamba zipate kufanya nini ya kusumbua raia zipate kuisha. Neno la mwisho tunapenda kusema raia ikuwe calme. Raia ikuwe calme, raia ifanye maoccupation yake, iendelee kufanya makazi. Ule mwenye anaterekaka msoko aingie ndani ya soko atereke vitu vyake. Ule mwenye anafanya uchuuzi wake kwenda huko na huko afanye uchuuzi wake. Ule mwenye analima shamba zake alime shamba zake. Ule mwenye anafuga mfugo wake aendelee na kulinda mfugo wake, sababu mimi nina uhakika kwamba adui hatafika Fizi. Adui hatafika Fizi pamoja na uwezo wa Mwenyezi Mungu, adui hatafika Fizi. Na ndio maana sisi tunakwenda huko. Kwa hiyo tunasema raia ikuwe calme na vijana wasimame, wasibakie vijana kucheza madame, kucheza marudo. Na kipindi hiki nawaambia uhakika, ni kipindi ambacho wakati unafanya kazi, ile kazi unaifanya ile, mara nyingi wakati wa mwisho wa kazi kuna watu ambao watakwenda kufanikisha kwa aina mojawapo. Kuna mtu anaweza kufanya kazi na anapata kabisa faida ya kazi. Wengine vijana wanabaki hivi tu, wengine wanasema tunaenda tafuta kazi Tanzania au wapi kule, sababu tunakosa ajira hapa Kongo. Serikali yetu iko inarekrite watu leo ndani ya jeshi mna kazi nyingi, wa ndugu wapenzi. Kama ulisoma masomo, ingia hata ndani ya jeshi, tetea nchi. Wakati unatetea nchi, utakula faida ya nchi wakati kazi ya vita inaisha. Tunajua kama kule mbele tutakwenda kufaidika vya mingi sana. Hatutalilia kupata na wakati nchi yetu ingali ndani ya vita. Watu wajorozeshe wengi ndani ya kazi ya jeshi na tugomboe nchi yetu, na mambo mengine yote itakuwa sawa.
Ndio kamanda, kwa sasa hivi kamata kamata ya vijana tofauti wanatumiwa kwamba wanajiunga na M23. Hii hauioni kwamba italeta hali ya mkorogano kati ya raia wa tarafa la Fizi na mji wa Baraka?
Sisi tunaendelea kusema hivi. Niliambia raia kama tukue vigilant.
Watu wote wasimame, tukue vigilant kwa ajili ya mugini yetu, sababu wengi wengi wamekwisha jiunga na M23. Wale watu tunapaswa tuwagundue, na itatuma tuwagundue ni ile ile raia inapaswa kujua huyu ni mubaya, huyu haiko mubaya, sababu iko na preuve fulani ya kuonyesha kwamba tulishika watu, ni mukamata kamata, tulishika watu ambao tulipata na mapreuve ya kuonyesha kwamba tayari wameanza jiunga na adui, na wengi wanasema kwa wazi kusema kwamba tumwache, mwambie vijana wetu waache, waache adui apite zake, apite zake. Wanajua adui anakwenda wapi, anatoka wapi na anakwenda wapi. Alafu ile sisi tulisema kwamba ni wale wale maadui tulianza kuwashika na tutaendelea kushika wengine, lakini hatutashika watu mu désordre, hatutashika watu mu désordre. Lazima kukue ordre, tujue tushike mtu mwenye kuwa na infraction, yule mwenye iko suspect anakamatiwa, anasambishwa. Kama inaonekana iko innocent, tunamwacha. Yule mwenye atakuwa kabisa iko na infraction, tunampeleka kwenye uongozi wa juu. Ile tutaendelea kusaga watu, lakini hatutasaga watu mu désordre. Tutaendelea kutafuta wale watu ambao wanajiunga na mawazo ya adui, tuwafyeke kabisa, lakini tutakataza ile fujo, ile fujo ndio tutakataza. Kila mtu kujamulia kukamata mtu kadiri vile anataka, ile tunakataa ile. Asante sana.
Umeomba vijana waje wajiunge, labda critère ni gani kwa ule ambaye atakuja kujiunga?
Tunasema critère ni moja tu, ni mtu mwenye iko na uchungu wa nchi yake. Usivizie kitu kingine, uwe na uchungu wa nchi yako, sababu yaliyo moyoni mwa mtu hautajua, hautajua ni siri yake na Mungu wake. Lakini sisi tutakuona wakati tunakukamata, tunakusélectionner, alors tutakuangalia kazi utakayoifanya. Kama uko bandia, utasalia ndani ya gereza, ndio mule utaenda kubakilia. Alors ile ndio tunapenda kusema uwe mzalendo wa kweli, uje ujiunge na CNPSC.